Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu Justine. Justine Kiabu, natoka state ya Iowa na huyo ni mume wangu. Nashukuru Mungu sana kwenye Mungu amenitendea ni mengi sana. Kwa kuwa nyumba yangu imekuwa nyumba ya kilio kila siku. Mume wangu akikunywa pombe maana yake najua nitalia tu. Lakini kwa kufuatilia mtumishi wa Mungu, kwa kuwa ananitendea ni mengi sana. Nasema Mungu ambariki, aendelee kumzidishia. Kwa kuwa kazi anafanya maisha yangu ni mingi sana. Ushuhuda wangu wa pili, au tangu ni wa mapasa, huyu mmoja huyu alikuwa hatamaliza wiki bila jaumwa. Naenda kwa hospitali kila siku. Mpaka kushule wananiuliza anaumwa nini, nikamwambia magonjwa hayaonekana, lakini mwili tu ni mdhaifu sana. Lakini kuendelea na kufuata maombi na kusikiliza gisi mtumishi wa Mungu anahubiri kila siku, siku ya tatu na dimanche, Mungu ananisaidia sana. Na nashukuru tena Mungu, nyumba yangu ilikuwa sasa nikimbie nyumba.
Amen.
Nasikia vitu, mwili nasikia oga, ukisiku ukiingia nasikia ndakimbilia wapi? Mpaka nasikia saa hofu ya mauti na ni njia kabisa. Lakini kwa kuendelea kutia mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba yangu na kusikiliza mafundisho na kunyenyekea gisi Mungu anapenda mwanadamu atembee na utakatifu, naona kweli Mungu amenitendea kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Praise the Lord. I want to thank God for helping my husband. The gentleman who testified that is the husband. And the woman said that when he would drink in the house, there was no peace. So the first thing, God has delivered the family from the spirit of drinking. And the second thing, God has touched their son. And the third, God has touched her own body.